Katika kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanapambana na taarifa za upotoshaji mitandaoni na ukatili wa kijinsia kwa njia ya mtandao, Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na shirika la GAPI na GIZ wameendesha semina kwa wanahabari jijini Dar es Salaam katika kuwajengea uwezo wa namna ya kukabiliana na changamoto hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa semina hiyo, mkurugenzi msaidizi wa Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA anayesimamia kitengo cha miradi na mikakati Sylvia Daulinge ameeleza namna warsha hiyo itakavyowapa uelewa wanahabari katika kukabiliana na habari hizo za upotoshaji mitandaoni.
Kwa majina naitwa Sylvia Daulinge, natokea Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA. TAMWA kwa kushirikiana na GIZ na GAPI. Leo tuko hapa tunaendesha mjadala wa pamoja kuhusu madhara ya taarifa ambazo haziko sawa na taarifa ambazo ni potoshi, na hasa kwa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi ujao wa 2025, uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tunajua kwamba kwenye ulimwengu wa kidigitali kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaambatana na namna ambavyo tunatoa taarifa, namna ambavyo tunawafikia watu kuwapasha habari, lakini hata sisi waandishi wa habari tunavyotumia vyombo vyetu vya habari au tunavyotumia taaluma yetu ya habari kutoa taarifa ambazo ziko sahihi. Je, hizo taarifa hazileti madhara kwenye masuala ya ukabila, kwenye masuala ya vyama vya siasa, kwenye makundi fulani ya watu? Hivyo basi tumekutana leo ili kuwa pamoja na wenzetu wa GAPI na GIZ kwa pamoja kujadiliana namna gani tutatoa habari ambazo ziko sahihi, taarifa ambazo hazitaleta madhara, taarifa ambazo sio tatanishi, lakini taarifa ambazo sio nusunusu. Kama mnavyofahamu, watu ambao wako so vulnerable ni wanawake na vijana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuelekea uchaguzi ujao, wote hao au makundi yote haya ni ya muhimu. Ni vizuri wakashiriki kikamilifu, ni vizuri wakamwaga sera zao huko, ni vizuri pia wakajieleza, lakini pia uhuru wa kikatiba unaruhusu haya makundi yote au makundi ambayo yako vulnerable pia kushiriki kikamilifu. Lakini wanaposhiriki, mara kadhaa tumeona kwamba wanaogopa kushiriki kikamilifu kwa sababu wanaogopa kunyanyaswa kijinsia, wanaogopa kudharauliwa, wanaogopa kutukanwa kutokana labda na namna walivyo, kutokana labda ushiriki wao au mambo yao ya nyuma, kutokana na mambo ya mahusiano au kutokana na vyama vyao. Lakini misingi ya kikatiba iko inaeleza wazi, kila mtu ana uhuru kutoa maoni, kutoa mawazo, lakini pia hata kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi. Lakini mitandao ya kijamii inatoa fursa kila mtu kuingia, kujipambanua, kumwaga sera zake, kutoa habari. Lakini sisi au nyinyi kama waandishi wa habari mnatumiaje nafasi zenu? Mnatumiaje kuihabarisha jamii? Lakini hizi jamii mnazotoa sio jamii ambazo ni chonganishi, sio jamii ambazo ni nusunusu, sio taarifa ambayo inaenda kwa namna moja au namna fulani inampendelea mtu fulani kwa sababu fulani. Lakini pia kwenye ulimwengu wa kidigitali sasa hivi tunaona mambo ya AI. Kwenye haya mambo ya AI tunaona kwamba mwingine anaweza kutengeneza tu, lakini je, tuna nyenzo ambazo zinaweza tukajua kabisa hii taarifa ni ya kutengeneza tu na sio kweli? Tunatumia vitu gani? Basi tunakutana kuangalia, kuchambua, kujifunza kutokana na wenzetu na kuangalia wapi tumefanya vizuri na namna gani tunavyoweza kuendea huu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 tukiwa salama, lakini pia tukitoa nafasi hasa kwenye haya makundi maalum ya wanawake na vijana wakawa salama kueleza sera zao, lakini pia kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu ujao.
Kwa upande wake, afisa mshiriki wa mpango wa utekelezaji wa kimataifa kwa ajili ya ujenzi wa amani Njoki Kariuki kutoka Nairobi nchini Kenya amesema kuwa lengo la semina hiyo ni kutafuta suluhisho la kukabiliana na taarifa za upotoshaji kwa taarifa za mitandaoni.
Jina langu ni Njoki Kariuki na nimetoka initiative inaitwa Defy Hate Now kupitia kwa Global Action Peace Building Initiative kule Nairobi, Kenya. Na nikiwa hapa leo tunaongelea maneno ya hate speech, maneno ya disinformation, misinformation. Kama Defy Hate Now huwa tunatafuta suluhisho kwa haya maneno ya misinformation, kuongea maneno yasiyo ya ukweli, maneno ya hate speech na vile vile ile tunaita kwa kizungu incitement to violence. Ile unaweza ongea watu walete vurugu Sababu ya yale maneno unasema online. Na sasa vile tulikuja Tanzania tukaona ni vizuri tuongee na waandishi wa habari, sababu hao ndio wako pale kipaumbele kwa kuambia watu, kuongelesha watu, kupatia watu habari. Habari zile watu wanapata zinatoka kwa vyombo vya habari. So tukasema leo tuongee na waandishi wa habari, tuwaeleze ni vipi wanaweza epuka na hayo maneno ya kuspread misinformation, disinformation na hata hate speech. Na kile tunaweza ambia wanahabari, especially masaa kama saizi ya kuelekea election, kuelekea kwa uchaguzi, kuna zile zinaitwa sensational journalism. Kuna yale maneno unataka kuongea ili watu wengi wakufuate. Yeah? Saa zingine si maneno ya kweli, si maneno ya haki, lakini ni maneno ya kuleta saa zingine taharuki. So tunaweza ambia waandishi wa habari wawe waangalifu sana. Ukiona maneno yameandikwa mahali popote, fanya ile research ile source. Huyu alisema, huyu mtu aliandika, alitoa wapi? Hayo maneno yalisemwa wapi na nani, yalisemwa lini? Sababu saa zingine unaweza sema ndio, mtu alisema hivi, alisema hivi, ndio alisema, lakini alisema miaka 3 iliyopita, hakusema jana ama kusema juzi. So angalia ni lini yalisemwa, yalisemwa na nani, yalisemwa wapi, alikuwa anaambia nani. Hayo ni maneno yako very important. Ukiangalia ile kupatia ile maneno yako kitu tunaita context, yeah? Ya yale maneno yale alikuwa anasema. So tuwe tu waangalifu sana, tusipeane habari ambazo sio za kweli, tusipeane habari zinaweza leta vurugu, zinaweza patia watu nguvu ya kuleta vurugu. Tukiangalia tunavyosema, tunavyopeana habari, usiwe na ile chuki na watu tofauti tofauti. Kama unapeana tuseme kwa kina mama, ukiripoti especially akina mama wale wanagombea viti, tusiwe tunawachukiza sana tukiongea maneno ya maumbile yao. Haina maneno kama hayo, si yale amewaleta hapa. Ongea maneno ya sera zake, nini anataka kufanya. Tuache kuonea wamama, vijana wadogo. So tuwe tu waangalifu sana. We be very respectful as we report, and we make sure that kila kitu yenye una report ni maneno ya kweli, ni maneno umechunguza na ni maneno yako na facts unaweza peana backup. Yeah, that's what I would say.